Yaani wewe kila mahali utakuwa wa kufurahisha. Amen. Utakuwa wa nini? Mbona sikusikii utakuwa nini? Hata kwa nyumba yako utakuwa nini? Kwa mzee wako utakuwa nini? Kwa mke wako utakuwa nini? Kwa jina la nani? Amen. Hakuna kununa tena. Hakuna kukaa kama paka unanguruma kila wakati. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Mwambie jirani yako kuanzia leo hakuna hiyo road block. Maana leo popote utakuwa ni kufurahia. Endelea nami. Na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Amen. Hakuna kukataliwa, yaani nchi yako itapata kibali mbele za Mungu. Endelea nami. Maana kama vile kijana amoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyo kuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyo kufurahia wewe. Amen. Mwambie jirani yako kuanzia leo, mshike kwa nguvu, mwambie kuanzia leo hata wewe Mungu wako atakufurahia. Hakuna kilio na mahangaiko kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Sasa Mungu wako anapokufurahia ndio katika mkono wake amekushika wewe ni taji na amekuvika nini? Kilemba cha kifalme. Niambie, kuna wakati mfalme anapita mahali akakosa kujulikana? Akipita mahali anatambulikana. Na wewe leo utajulikana, wewe ni mwana wa kifalme wa mbinguni, ndio umevikwa hicho kilemba, na wewe ni nini? Taji mkononi mwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Yale majina uliitwa sura mbaya, leo tumeweka nini? Sijakuona. Tumeweka nini? Mahali popote unapita unaitwa Hefsiba, yaani yule wa kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ita jirani yako, mwambie Hefsiba. Mwambie Hefsiba. Mwambie na kuanzia leo na nchi yako inaitwa Beula, yaani imeolewa na Mungu. Amen. Endelea nani? Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Amen. Sasa na wewe Mungu amekuwekea ukuta na ameweka walinzi, ameweka kwako malaika wanamkumbusha Mungu. Aliye na kilemba cha kifalme ndio huyu anaenda bara, ndio huyu anaenda mjini, ndio huyu ako hivi. Sasa wale malaika wanamkumbusha Mungu na hilo jeshi la mbinguni linaambatana na wewe. Hakuna shetani kukuandama, maana hilo jeshi liko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie kuna siri ya ufalme wa Mungu. Kama wewe uko sawa na Mungu, wacha leo hiyo siri nikwambie. Siku nyingine niwaambia kule Pakistan, Mungu anaweka jeshi kwa yule aliye wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweka jeshi, na kwa ile neema saa nyingine Mungu anaweza kukuonyesha hata vile mnavyoona kama magari hivi, unaona president anapita na unakuta mahali huko unaona Mungu ameweka magari na askari wanakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usione hii maandiko ukasema ni habari, ni hadithi. Katika ufalme wa kiroho nishaona mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, na wewe, na wewe leo Mungu amekuwekea ukuta na ameweka walinzi kumkumbusha bila Kunyamaza kukuhusu wewe uliye kilemba cha kifalme na taji mkononi mwa Baba. Amen. Amen. Hebu angalia jirani yako, hicho kilemba cha kifalme unakiona kwake? Unakiona kwake? Mwambie wewe ni mbarikiwa. Soma nami mstari wa 7. Wala msimwache akae kimya mpaka atakapo ufanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Amen. Kwa hivyo Mungu anasema wale walinzi ameweka kwako watamkumbusha mpaka aone kila kitu kwako kimesimama imara. Amen. Ili kwamba watu wakajue huyu si yule mlikuwa mnamjua, huyu ni wa Mungu na Mungu amemshika wapi? Katika mkono wake. Mwambie jirani yako, wewe ni taji leo. Mungu amekushika katika mkono wake. Amen. Maana jana tumesoma katika kitabu cha Ezra 9 mstari wa 2. Inasema Israeli ni mbegu takatifu ya Mungu. Amen. Kwa hivyo sasa wewe ni mbegu takatifu na ndio Mungu atakuacha unapojitenga na dhambi, umesimama pamoja na yeye, na ndio sasa atasimama na wewe na hatatulia mpaka aone kwamba wewe amekujenga, amekujenga hata utukufu wake ukajulikana duniani kupitia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kuanzia wewe, kuanzia kwako leo, utukufu wa Mungu utajulikana. Bado unaishi kule, bado ulitoka. Mwambie ulitoka bado kwa machozi. Mwambie utakaporudi utarudi kwa kelele za furaha. Amen. Kama nafurahi rafiki yangu Busaka kwa wala atulie mpaka haki yako ile shetani alimeza aitapike ukaipokee.
Hallelujah.
Amen. Sema we shetani, yale yangu uliyoyameza, Mungu hatatulia wala kunyamaza mpaka haki yangu niipate. Amen. Mwambie jirani yako, wewe kwako hakuna driver, ni wewe mwenyewe. Sijasikia ukimwambia. Kama mikono yako umefunga sasa unanena na nani? Mshike ukimwambia. Amen.
Amen. Wonderful.
Kwa hiyo amekwambia Mungu hatakuwa kimya mpaka aone kwamba amefanya Yerusalemu imekuwa imara, sifa zake dunia yote, na ndio wewe. Amen. Soma nami mstari wa 8. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi. Sema wewe shetani, ulininyang'anya nafaka yangu, ukaninyang'anya vinywaji vyangu, kwa jina la Yesu aliye hai, haki yangu naipokea, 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 naipokea katika
Yes.
Amen.
Amen.
Sijasikia amen yako. Amen. Endelea nani? Lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, na walioichuma Ndiyo watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Inua mikono, sema Bwana Yesu. Sijaona umeinua mikono yako na kungojea. Sema Bwana Yesu. Hujainua mikono, umejifunga na uko na mimi hapa. Unajua wana waona. Hata nakushangaa. Unafungwa na babu anakuambia huko si yetu, ndio wewe unakaa. Shetani ashindwe. Na wewe ukiwa na jirani yako unaona yeye amejifunga, hebu mchune mwambie inua mikono. Mbona unamuogopa? Hutaki na abarikiwe. Inua mikono yako. Nasema inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nimeamini utanipa cha kuchuma. Mikono yangu haitakuwa umaskini tena, na kila ambacho umenipa nitakula hapa pako patakatifu, nikitoa sehemu ya 10, nikitoa dhabihu kwa madhabahu yako, maana leo yule adui hataona tena nafaka yangu wala divai. Kilicho changu ni chako. Asante, maana leo umenipa. Amen. Umechoka? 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 Ndio nimekuambia ukiona jirani ainue mikono chuna, maana nataka sote tubarikiwe. Inua mikono, soma nani. Piteni, piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu, tutieni, tutieni barabara, toeni mawe yake, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Sema Bwana Yesu, ninajua leo kwa ushuhuda wangu ni wengi utawalete katika nyumba yako, nami leo naitengeneza njia kwa ajili ya kabila yangu, wakija patakatifu pako. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, hayo mawe nayang'oa, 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 ili mawe nimetengeneza njia kwa utukufu wa Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Soma nani? Tazama, tazama, Bwana ametengeneza, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama wokovu wako unakuja. Tazama thawabu yake hii pamoja naye, na malipo yake yako mbele zake. Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, jirani yangu, na kuhubiria leo, wokovu wako si bure, thawabu yake inakuja leo na Bwana Yesu. Amen. Malizia nami hapa. Nao wataitwa, nao wataitwa. Si ushike mkono mmoja jirani yako, maana sasa ni yeye. Maana sasa ni sote sasa. Sasa wewe unamshika unamwambia ni wewe, na anakuambia ni wewe. Amen. Haya, mwambie kwanza ni wewe kabla hatujasoma. Mwambie ni wewe. Na yeye anakuambia ni wewe. Amen. Haya, soma sasa.